Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hey guys, the awaited moment is finally here and hatujangoja sana, hatujakaa sana, at least Victor may keep time and he's here. We are still here with sister yake Rebecca. Na Victor ndiye ameingia tu sahi sahi. Na Victor, karibu.
Yes. Asante.
Pole kwa ugonjwa, nimesikia ulikuwa mgonjwa sana. Pole.
Nishapoa.
Pole, utapona.
Yeah.
Yes, Rebecca. Kutaka kuongea na brother yako.
Mm.
Mwambie ujue mambo mawili matatu yenye atakwambia ama yenye hujui.
Ndio hiyo sasa.
Eh, ndio huyo amefika.
Mm. Victor, umefika?
Yes. Nimefika.
Ah. Sasa unaendeleaje saa hii lakini?
Sahii niko poa, niko sijaona shida yoyote.
Mm.
Sahii niko at least niko poa, si kama hapo awali.
Mm.
Yeah.
Lakini at least jaribu kukula kitu. Unajua hii mambo na mambo mingi vile unapitia. Saa hii at least ukule kidogo ndio at least upate nguvu.
Eh, najaribu kula na
Naona naona mwili imeisha kabisa mpaka hata ukienda nyumbani si baba atashangaa sana.
sahii nakuwa poa kidogo. Hapo nyuma ndio nilikuwa worse.
Eh, mwili imeisha. Mwili imeisha kabisa kwa brother yangu waki Madam Director.
Ukweli.
Mwili imeisha kabisa. Imeisha. Yaani huyu kijana anapitia mambo mingi. Hata vile aliona nimetoka nyumbani, at least hata maji anaweza kunywa. Hakuwa anakunywanga sababu kuna wakati nilikwambia alikuwa analalanga tu kama ameketi.
Mm.
Saa hii at least, lakini bado nataka tu bado akule kule ndio at least mwili recover vizuri.
Eh,
Sasa wakina Gloria jana walikuwa huko na wakavamia Madam Director sana.
Mm.
Nimeongea na madhe saa hii before nikupigie, nikamuuliza vile walikuwa wanafanyia Madam Director jana.
Mm.
Sasa madhe naye si unajuanga tu hiyo kawaida yake wakiwa na Gloria.
Kelele mingi, matusi.
Wako na kelele mingi sana, hata saa hii amenitusi. Alafu ile jambo nilikuwa nakwambia tuende kwa ile nyumba, tuchukue vitu zetu, tuwache Gloria na zake. Sasa nimejaribu kumwambia hivyo na amenitusi, amepiga kelele, akasema tukienda huko tujipange mguu moja itabaki. Sasa sijui mguu yetu zote zitabaki huko, sijaelewa. Sasa nilikuwa nataka tutaenda huko, alafu ile kitu yenye nilikuwa nataka nikuulize, unajua mimi sasa niko karibu kurudi ushago.
Mm.
Unaonaje, unaendelea na hii marriage ama itakuwa?
Eh, hapana. Unajua shida, mi niliaccept kila kitu, mi nikasema ni sawa.
Mm. Ni sawa.
Ni sawa, ni kama mtoto kuzaliwa na kukufa.
Mm.
Shida yenye iko hapa kubwa ni mathe.
Mm.
Yeye ananiforce nifanye kitu sitaki.
Mm.
Mi venye nilikuja nikapata kila kitu ikafanyika hivyo.
Mm.
Mi hiyo siku ndio roho yangu ilikataa kila kitu nikasema no is a no.
Mm.
Sasa mathe alitoka nyumbani sahii anaelekea karibu wiki 3.
Eh, ni wiki 3 sasa.
Amesema ati anakuja kutengeneza. Wewe since akuje hapa nini ametengeneza?
Na hajatengeneza. Hakuna, hakuna.
In fact ana cause more problems, anakuja hapa kuvurugana kila wakati yeye hakuna siku amewahi kuja hapa akakaa kwa upole.
Kabisa. Hata asubuhi dada amempigia simu, amekosa kureceive.
So mimi na Gloria, wacha yeye kama yeye ataoa Gloria ni sawa, wacha akae na yeye, si anapewa pesa.
Ndio nimejaribu kumwambia.
Kama atamuoa ni sawa, lakini kwangu juu hawezi ni force. Hata kama ni kitu atajaribu kufanya, as long as watu wako pia Mungu wako halali, hawezi ni force na kitu sitaki.
Mm. Ndio hiyo. Si unasikia Madam Director, kitu yenye nilikuwa nakwambia. Eh, hawezi force Victor aoe Gloria. Na
Lakini sasa unajua hiyo pressure ndio inafanya Victor hawezi kaa na amani.
si ndio hiyo pressure sasa, na ndio maana nilikuja. Si unaona hata tukisikia kutoka kwa Victor hivyo, hata akienda nyumbani, si bado atasimama na hiyo ukweli?
Mm. Mm.
Na hiyo ukweli ndio nilikuwa nataka. Tusidanganyane ati aende anini. Tunataka tu aende tu aambie Gloria hataki kuoa Gloria.
Mm. Oh.
Unaona?
Mm.
Eh, aseme tu hivyo. Hataki kuoa Gloria. Mm.
Lakini sasa unajua madhe anataka kuforce hiyo marriage.
Mm.
Sasa unajua maybe sasa watu wa nyumbani ndio wajue kama wataungana na nyinyi ama wengine.
Mm. Mm.
Unajua unaweza pata hata kumbe Gloria anahonga pia hongana nyumbani. Mwende mpate huko pia katibu imebadilishwa.
Unajua the fact is hata kama uonge utaonga wangapi?
Utaonga wangapi?
Mi ndio mwenye maneno, hata aonge awape milioni awape dunia mzima.
Mm.
Mi nikisema no ni no.
No.
Okay, atakaa na mimi aje? Haezi ni force, mi ni mtu mzima.
Enyewe.
Mi si mtoto mdogo atanibeba kama mayai atifanya hivi ama anifanyie kenye anataka.
Kweli.
Haezi.
Mm.
Mi ni mtu mzima nikisema no ni no.
And the fact is siwezi ona kitu mbaya pale, alafu mimi bado naenda tu hapo.
Unaingia tu kwa shimo na hii shimo unaona tu ndio hii.
Wewe umesema Gloria jana amekuja hapa, jana amenipigia hapa nikuje kwa ofisi.
Mm.
Mimi nikamuelezea tu kuhusu.
Kwa uzuri.
Mimi by the way ningekuja singekataa kukuja.
Mm.
Lakini kulingana kuna ile design mtu anaweza kuongelesha useme ah, wacha niende nimsikie anasema nini.
Mm.
Yeye amenipigia simu, yani matusi tu. Nikimwambia niko msick naenda check up, anasema sijui nimekuwa gari, naenda garage kila wakati.
Kila wakati.
Haya, nikamtajia mambo ya DNA.
Mm.
Alisema DNA is a no.
Hata mama ameniambia hivyo.
Wameungana na madhe wakasema hiyo ifanyike. Sasa kama unakataa, mimi nitajuaje?
Mm.
Eh?
Hata mama ameniambia hivyo.
Sikumaanisha mtoto si mtu kataa, si mtoto si wako.
Mm.
Amekataa kila kitu.
Hata mama ameniambia hivyo sahii nikimuongelesha.
Haya, another thing, amenipigia simu jana.
Mm.
Ananiambia nikuje nimueleze, yani ni kama mtu kucommand. Nikuje nimuelezee hiyo loan nilipeleka wapi. Ati hakuna hata siku moja nimewahi mpea pesa yangu. Sasa nikamuuliza, hizo pesa sasa unatawala nazo, hizo vitu zote umefanya, yani hakuna siku nishai kupea hata shilingi kwa mkono. Amesema sijawahi mpea.
Na hii pesa
Kitu nalipa anasema ni nyumba nalipa na vitu za mtoto, hiyo peke yake.
na hii loan yenye ameinsist loan loan loan, ulichukua loan?
Loan nilichukua sababu ya harusi. Mimi sijamficha, niliambia hata Mr. Director hapa. Though yeye sikumwambia nimechukua loan. Unajua sisi kama wanaume ukifanya kitu si lazima nikwambie nilichukua loan ili kufanya hivi na hivi.
Useme yote. Mm.
Mimi mwenyewe nafanya mambo zangu ikienda sawa.
Mm.
Sasa yeye anashinda kuniambia hiyo loan ulichukua kufanyia nini? Wakati yeye mwenyewe hiyo pesa nimechukua sikuwahi kuambia, nilichukua hiyo pesa nikapea madhe almost half of the money. Ashughulike kule nyumba. Madhe hiyo pesa sijui alifanyia nini.
Hakuna, hakuna.
Hakuna hiyo pesa sijaiona.
Hata dada hajui hiyo maneno.
Amekula hiyo pesa yeye na Gloria sijui ndio wanatawala nayo, ndio inawazungusha kichwa.
Ni kama, ni kama.
Sasa mimi hiyo nasema nawachia tu Mungu, hiyo kitu naweza sema.
Hii mambo ya DNA naye lazima ifanywe tu. Hiyo hata kama wamekataa, lazima tu ifanywe. Hiyo mambo ya DNA.
Sasa unajua kuna vitu zingine hata inasemekananga. Kuna vitu zingine huwezi lazimisha. Once mtu ameshakataa, kama mtoto kweli ni wako, mbona tu sikubali, tuende tufanye hivi na hivi tukue na mtu once amekataa kitu, kumaanisha kitu si wake, anajua baba mtoto ndio maana anakataa hivyo.
Kwa nini anakataa? Eh. Kwa nini anakataa? Amani. Mm. Mm.
So kumaanisha anataka anifinyilie, aninyanyasange juu ya huyu mtoto.
Mtoto.
Ukikoa anaweza kupeleka venye anataka, tulizaa na huyu mtu, hataki kunisupport mtoto, mbona anakataa? Je, kuna vitu mingi, so naona hiyo ndio njia nataka nikamate na hata wahi nipata. Unaona?
Sasa hii mambo ya kina Gloria. Ile sasa ile kitu yenye nilikuwa nataka. Unaona madhe sasa inafaa sasa rudi nyumbani vile hata dada alikuwa anasema.
Haezi rudi huyo makili yake huyo.
Na sasa wacha tu abaki hapa Nairobi na si alikuja kutengeneza maneno yako na Gloria na mi nataka tuende nyumbani.
Sasa kitu ya kwanza, madhe hata yeye, okay, wewe umekuja kwa uzuri sijakataa, nyumbani tunaweza enda.
Mm. Mm.
Shida ya madhe venye alikuja hapa, kuna ile njia ya kuongelesha mtu nataka tufanye hivi tufanye hivi.
Mm. Mm.
Yeye amekuja ananicommand na kelele.
Na kelele. Mm.
Nyumbani lazima uende na mnaenda na Gloria.
Mm.
Unaona vitu kama hizo?
Na lazima uoe Gloria.
Na lazima uoe Gloria. Sasa mimi nashangaa, okay. Unaweza taka nimuoe na naweza muoa na akae pale na mimi niko shughuli zangu na hiyo nyumba nikuwe na sikanyagi.
Mm.
Sasa kuna vitu huwezi force, ndoa si kitu ya kuforce.
Kabisa.
Ndoa ni wewe na wewe kuelewana na mtu wako, mtakaa aje, mtakaa aje.
Mm.
Hakuna siku kwa hii dunia utawahi force ndoa.
Uforce ndoa yenyewe.
Na ile ndoa imefosiwa utapata mwingine ataumia.
Ataua mwingine.
Ama mtauana, huyu ataua mwenzake.
Mm. Mm. Sababu mnakaa na chuki.
Sasa ndio hiyo kitu ndio najaribu kuavoid. Mimi sitaki kitu ya kufosiwa. Na mimi roho yangu ilikataa na imekataa na haitaki. Na nimesimamia no. Sasa kama madhe anakula pesa, yeye wacha akule pesa ya Gloria. Wakati hiyo pesa itaisha, ndiye atajua kuna maisha baada ya leo.
Ndio hiyo sasa.
Hata huyu Gloria hiyo pesa anakula, hata huenda hata anatoa wapi, hata anatoa wapi, sitaki kujua penye anatoa.
Mm.
Lakini kuna wakati tu itafika tu hivi itakati na atajua kuna maisha baada ya leo.
Inaisha, inaisha.
Unajua yeye hafikiri mbele, yeye anaona ya saa hii.
Mm. Hata madhe anaona tu ya saa hii. Na sijui ni Gloria amempea pesa ngapi, sababu hata mimi nimeshtuka, hata the way ananiongelesha, mara anatusi Baba Owino mzee wangu, anasema ati ni maskini.
Madhe pesa kidogo inamshinda.
Sasa hiyo muda yote mbona hakujuonanga mzee ni maskini? Unaona?
Jana hiyo the same same Gloria after kunipigia ananiambia, aliniambia nini? Aliniambia sijui mimi nimeshindwa kukaa na mamangu vizuri, si yeye anakaa na mama vizuri, mama anamuelewa, ati tabia zangu.
Mm. Mama alisema hivyo.
Mimi nikamwambia sasa tabia zangu. Sasa ulikuwa una expect nikisha kupata vitu unanifanyia, sio bado niendelee kukupenda, niendelee kuongea kwa uzuri ati oh pole.
Bado umpende tu.
Mimi nikwambie pole, nikupigie magoti chini.
Na yeye ndiye amekosa.
Na yeye ndiye amekosa.
Mm.
Aniambie sijui tabia zangu nimefanya hivi. Nikamwambia tabia zangu gani? Mimi nimetoka kazi. Nimekuja kwangu venye mtu anaweza toka kwake akuje, anaweza toka kazi akuje kwake.
Kazi. Kazi akuje kwake.
Sasa ulikuwa unataka after nimepata kila kitu, ulikuwa unataka nikupigie magoti nikuambie pole, nimekupata. Sikuwa nimekwambia nimekuja lakini ama ulikuwa unataka aje?
Pole.
Ati wewe ishi na mamako vizuri, kama huwezi ishi na mamako vizuri ni wao mamako anakuchukia ananipenda mi.
Hata mimi alinitumia message asubuhi.
Sasa hizo vitu ameniambia, lakini madhe pia si mtu mzuri, ni mama yetu lakini si mtu mzuri.
Madhe sio mzuri kabisa, sio mzuri. Sasa saa hii anajua kumeumana nyumbani mpaka anakataa kushika simu ya baba.
Mimi amenifanyia mambo mingi, hata wacha hata kabla utoke nyumbani.
Hmm?
Amenifanyia mingi. Kwa hiyo ofisi hata si hata na huko nje.
Najua kitambo. Na si hata mimi ile siku nilikwambia tulikuwa hapa kwa ofisi na walikuwa na huyu mumedu wenyu huyu. Tena huyo ndio mwingine. Sijui hata mnakaanga aje kwa hiyo nyumba shwari.
Sasa unajua ni yeye alimleta, sasa ni yeye anamcontrol.
Aki nashindwa vile mnakaa kwa hiyo nyumba kabisa.
Aliniambia ni msichana mzuri yule, sasa ni yeye anamcontrol hivi.
Hakuna, hakuna. Sasa naye Meda anaongea hivyo na yeye pia amewacha mzee wake na watoto huko wanahangaika. Sasa sijui wanataka kuharibu hii yako kabisa. Madhe naye yeye anatangaza vile yeye ni bibi wa nne. Sasa bibi wa nne anataka pia wewe ukuwe na wanawake wa nne.
Hiyo haezi as long as mimi akili yangu iko timamu, niko na akili zote.
Ama anataka aje? Hmm?
Siwezi ambiwa fanya hivi na nifanye. Mimi si mtoto mdogo saa hizi. Jua mimi si kama mtoto utaambiwa ati enda pale na uende.
Hiyo tu. Mm.
Saa hii niko na msimamo wangu na mimi ni mtu mzima, inafaa nijue kitu mbaya na kitu mzuri.
Mm. Na kitu mzuri.
Yeah.
Na
Hivyo ndio nikimwambia hivyo sasa anakuwa kichwa mbaya.
hiyo anatusiana ile hakuna. Akisikia tu hutaki kuoa Gloria, hiyo ndio sasa maneno inaanzianga hapo.
Mi haezi ni force kufanya kitu sitaki.
Mm.
Hiyo ndio nitashinda kuambia kila siku mimi siwezi amua uamuzi wako. Kama ni Gloria wewe unaweza kaa na yeye tu. Wewe kaa tu na yeye, assume tu ni mtoto wako, uishi na yeye.
Mm. Mm.
Lakini mimi ni hata kama utanitoa kwa orodha ya watoto wako nitoe.
Mm.
Mimi niko tayari. Cause ni mangapi hata kama ni mama unaweza fanyia mtoto wako vitu kama hizo.
Huwezi mfanyia.
Eh?
Huwezi kabisa.
Aya, ananiita tuende tuongee tutengeneze amani. Nikienda huko ananipiga sijui na nini machupa nini vitu kama hizo.
Hakuna kitu yenye mtatengeneza. Mm. Mimi hata hapa ndiye alinipiga slap hiyo siku tulikuwa hapa. Sasa ile kitu yenye iko, hiyo ukweli, hiyo msimamo yako ndio tulikuwa tunataka kuona na nilikuwa nataka kusikia sana sana, na ndio maana ilinitoa nyumbani. Sasa wewe ukisimama na hiyo, na hiyo ndio itakuwa hivyo. Itakuwa tu no. Hata mimi nitabado nitakusupport tu. Mimi hata nilikataa, hata vile nilisikia hii maneno nilikataa na hiyo siku. Hakuna vile mama atakulazimisha na uoe mwenye hutaki kumuoa. Unaona?
Sasa kama hiyo maneno DNA wanakataa, wanaweza kaa na huyu mtoto pia kama ni wao wanaweza kaa na yeye.
Wacha hata mimi roho imeshatoka hiyo mambo ya DNA, wacha tu wafanye vile wanataka.
Mimi sina shida.
Lakini wewe nataka tu upange tuende nyumbani at least akili itulie kidogo, ndio sasa hata ukirudi ukienda kazi, unaenda kazi kama tayari akili imetulia. Unaona? Hizi ma stress mingi ndio sasa unaona saa hii ona vile unafanana. Hizi stress zote vitu zenye unapitia. Unaona mama naye yeye hata haoni, hata hajali, yeye bora amekula.
Kuna wakati nilikuwa hospitali, nilijaribu kumpigia simu.
Eh? Hmm.
Nilikuwa admitted karibu siku 3. Sasa kumpigia simu, kenye aliniambia ni wewe utakuwa tu sawa utajitoa tu hapo.
Sasa
Hebu niambie, alafu mtu anasema ni mama, hebu niambie hata kama ni wewe.
ni mama yako na anakuambia utajitoa. Sasa hiyo inamaanisha nini? Eh?
Unajua ni Gloria ndiye amefanya achukie Victor.
Si ndio hata mimi nashindwa. Sasa Gloria saa hii anaambia Victor hajui kuishi na mama yake. Kwani yeye ndio hii muda yote vile Victor na sisi tulikuwa tunaishi na mama yetu, yeye ndiye alikuwa anatufundisha vile tunaishi na madhe. Unaona? Madhe naye hata amesahau zile vile yani zile vitu zote tumepitia na yeye, amekutana na Gloria saa hii. Sasa yeye ametugeuka.
Tena sababu Gloria tena si wa huko. Unajua Gloria ako na kwao.
Si ako na kwao. Na hata hii maneno tangu ianze, hata mimi sijaona watu wakina Gloria wewe. Eh?
Na ile siku ya Gloria atamwachilia tu hivi, ni wapi ataenda? Sasa atakuja tu nyumbani.
Hakuna, hakuna. Na hata Gloria saa hii hawezi enda nyumbani. Sababu tukienda na Victor nyumbani, unajua Victor, unajua nyumbani hata wazee bado wako wanatungoja. Na Victor akienda nyumbani, si unaona hii ukweli ndio bado atasimama nayo. Na atawaambia mimi sitaki kuoa Gloria.
Eh.
Na hii maneno itakuwa tu final. Sasa si madhe yeye atabaki na Gloria hivyo. Hmm?
So kumaanisha Victor ulikuwa umetumia madhe pesa ya kupanga harusi nyumbani.
Nilikuwa nimemtumia hata hiyo pia bado anakataa. Ati hizo ananiambia hizo pesa nilimtumia akule.
Mimi hata hakuniambia. Hata hakuniambia. Hmm.
Eh?
Na saa hiyo hata anakula hivyo na watu wanalima. Na yeye kwake hajalima. Hata basi angetumia akili basi hiyo pesa kidogo hata aweke nini watu wa kulima basi. Hajalima hata na hataki kuenda.
Juu hata jana alikuwa anasema hakuna pesa yako hata ashaiona. Hujaimpea pesa.
Sasa unaona vitu anasema.
Si unasikia sasa?
From A to Z mimi hakuna siku ananiomba kitu na mnyima.
Si unampeanga? Eh?
Sijawahi mnyima hata kama sina ili nikope nimtumie. Eh?
Sasa pia naona
Ili siku moja sija akasema nilikuwa namtenga.
unamtenga.
Sasa si ni kama anaona ile yenye Victor alikuwa anatuma ni kidogo, sahii amepata kubwa. Sababu tunaona hata mimi alikuwa anasema mzee wangu ni maskini. Na yenyewe ni maskini. Na sasa ukitumia mama yako hata kama ni 300, mimi ni mtu mwenye anakaa nyumbani. Ukitumia mama yako hata kama ni 300, si kitu, si ni pesa.
Itanunua maziwa. Hata inaweza nunua breakfast, lunch na supper.
Sasa ni kama yeye inanunua vitu mingi eh. Sasa yeye amepata mtu mwenye anampea mangiri. Ndio sasa anaona sisi sio kitu. Eh, unaona?
Mi aliniambia sijui Gloria siwachane na Gloria, sijui Gloria anajua kulisha watu. Gloria anampea tu pesa, ati kaa na Gloria.
Hata Blue Band anakula,
Sasa mimi nashangaa. Hizo pesa kitu ya kwanza, wewe kula hiyo pesa. Unajua heri ukule kitu penye unajua inatoka wapi.
Inatoka wapi? Unaona?
Wewe kazi yako ni kuletewa, unakula. Hutaki kujua hii pesa inatoka wapi. Huenda ameua mtu ama amefanya nini, ameiba.
Ndio apate hii pesa.
Hutaki kujua.
Bora tu wewe umekula.
Sasa mimi niambia wewe endelea tu kukula. Siku yenye itakuja kunyonga ndio utajua kumbe kukula ya haramu ni vibaya.
Mm.
Hata kama mtu mnapendana, mtu hawezi kuwa anakupea tu pesa tu hivyo na unachukua. Obvious mwisho wake kuna malipo utakuja kulipia.
Kuna malipo utapata.
Yeah.
What if me, okay, mi nimekataa. Nimesema nimekataa. Kwamba Gloria Mr.
Mtaki.
Hizo unafikiri pesa anapewa, unafikiri atalipia? Kuna mahali atamnyongea tu, kuna mwisho wao.
Atalipia. Si ndio? Kuna mwisho yake.
Sasa that's why mimi nawaacha tu watawale venye wanataka. Ndio maana mimi sina haraka nao.
Najua sahii ni wakati wao.
Eh, saa ni wakati wao, lakini zile vitu tunaenda kuchukua jioni. Sio vitu zako, enda tu uchukue, tuchukue. Gloria baki na zake na hiyo maneno tumalize kabisa. Ha?
Juu sasa venye Gloria anaishi, madhe hawezi enda kuishi naye huko juu sasa naona mkichukua hizo vitu, madhe itabidi ameenda nyumbani. Na tena sisioni tena madhe akienda juu venye ameongea. Amesema labda muende mwite wazee mumbebe.
E, amesema tuite wazee nyumbani wabebe. Ndio maana hata hataki kushika simu ya nyumbani.
Unajua hii mambo kitu ya kwanza, hii mambo ni mimi tu nimerahisisha mambo.
Mm.
Ni mimi tu mimi sikuwa nataka story mimi.
Mm.
Hii mambo kwanza ingekuwa police case. Kitu ya kwanza mimi tu zangu mimi napewa tu roho safi. Mimi naenda nachukua polisi naenda pale, naeleza from A to Z. Unafikiri sitafanyia vile nataka? Mimi sina
Utafanyiwa.
Utafanyiwa.
haraka, sio asione ati akisema ati nitavunjwa mguu.
E, amesema tutavunja.
Hakuna mguu tunaweza vunjwa. Mimi sasa niamue sasa nataka vitu zangu, natoka hapa nataka vitu zangu from hivi na hivi na hivi na niseme naenda na hizi vitu.
Mm.
Hakuna kitu atafanya. Ni mimi ndio sijaamua kupeleka hiki mambo mbele. Unajua mimi I handle my own things alone.
Mm.
So asione ati nikinyamaza, anaona nimenyamaza, so nadhani mimi ni fala.
Unajua kunyamaza, tumenyamaza sababu tunamheshimu. Tunaheshimu mama.
Mm.
Eh, hata ile siku akiniambia nisimame tupigane na yeye, nikamwambia ni heshima tu. Tumempea heshima kama mama yetu, unaona?
Mm.
Sasa akiona Victor amenyamaza anachukua advantage.
Kweli.
Eh, sasa anafanya kila kitu sababu anaona Victor amenyamaza. Hata jibiani na yeye kabisa. Yeye wanatawala tu hapo akiwa na Gloria hivyo. Mm.
Najua yeye bado sijui nitasema okay, unajua ile kulelewa kama wa mwisho, kama last wife.
Mm. Last born, yeah.
Eh, tena unajua pia anataka pia nyinyi kama watoto wake mumlee hivyo.
Mm. Mm.
Na sasa kenye anapata si hivyo, anapata kwa Gloria.
Mm.
Ndio maana unaona ana submit sana kwa Gloria kushinda.
Kwa Gloria kuliko sisi wenyewe.
Eh. Mm.
Mm.
Sasa kama mimi hata najua nilishangaa juu sasa kama anaweza enda aambiwe na Gloria nimemfukuza. Okay, kumfukuza, unajua huwezi kuja tu, mbona sahii mimi siwafukuzi?
Si ndio hiyo sasa.
Eh, mbona siwafukuzi?
Hata nilimuuliza ni chanzo gani, yani vile unasema ulifukuzwa jana, hata Gloria alifukuzwa ndiye akaenda akakuita. Kwa nini Gloria alifukuzwa? Naona.
Mm.
Mimi mbona sijafukuzwa leo na hata mbona hujafukuza Victor?
Mbona sijamfukuza?
Si ndio hiyo sasa. Ha?
Kuna sababu.
Kuna sababu. Hmm?
Sasa hiyo sababu Gloria hakumwambia. Gloria anaenda kuita tu mama Victor kama amemchochea. Twende nikuonyeshe amenifukuza, nilikuwa nataka kuongea na Victor kanifukuza.
Hmm.
Oh, wakaanza tu kuongea maneno mingi jana.
Sasa mimi hata sasa mimi vile nimesikia kutoka kwa Victor, hata kama nitarudi nyumbani, Madam Director, at least nimetulia na nimesasikia msimamo wa brother yangu, unaona?
Mhm.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia.
Mm, kweli. Mhm.
At least hata unajua akiniona hivi, tukienda nyumbani at least anaweza kula. Unajua sasa alikuwa amebaki peke yake.
Mm.
Hebu ona watu wanawake wawili na hiyo kichwa yao na vile wako na kelele, wako kitu kimoja na we umebaki umetengwa, we uko mtu mmoja.
Ah, ukweli.
Si hata akili itaruka. Sasa ndio maana nilikuja na sasa vile Victor tayari ameshasema aoi Gloria, na hiyo itakuwa final. Unaona?
Mm.
Sasa nilikuwa nataka tutapanga tuende na Victor nyumbani aende aelezee wazee vile kulikuwa. Sababu mama alitumwa kama mtu mzima, lakini yeye ameharibu kabisa.
Mm. Hata si mngetuma dad.
Naye si yeye ndiye alikazana ati yeye ndiye anakuja.
Si alisema sijui sasa ni huyu Gloria ndiye alianza kumpigia kitambo, mimi hata sijaelewa. Walikuwanga wanaongeanga Victor, mama na Gloria, kama wakati mama bado alikuwa nyumbani,
Nani na nani? Si sana.
si sana.
Ni ile tu salamu tu ya juu juu, lakini venye tangu atoke nyumbani kukuja huku from day one vitu zilianza tu kuharibika.
Na sasa tangu akuje tu hapa ndio sasa mambo imegeuka kabisa, ikageuka kabisa, ikakuwa kitu ingine.
Nami nilishangaa mama akisupport Gloria.
Si hata mimi nikamuuliza mama, kweli ni wewe na mimi ni mtoto wako kweli? Unaweza support msichana mwenye hujui hata ametoka, hata tabia zao nyumbani hujui, sababu anakupea pesa? Hiyo hapana, hiyo hiyo hapana, hiyo hapana. Na nini ile barua ya kazi,
Barua ya kazi gani?
ile ulikuwa na barua ya kazi, nilisikia kitu kama hiyo.
Barua ya kazi labda ni mambo mingi tu labda nitanini tu after nimerecover tu nitakuelezea, lakini si
Okay. Unajua ukinyamazia kitu Victor, itakuumiza tu roho. Sasa heri ufungue tu roho uniambie kuko hivi na hivi, ama kuna tension kazini, ama kuna iko hivi na hivi.
ni issues tu kadhaa tu yani. With time nitakuambia, nikishakuwa sawa, nita open up nitakuambia.
Kuna shida kwa kazi?
Kuna barua ingine ako nayo ya kazi, ndio nilikuwa nataka kujaribu kumweleza, anielezee vile kuko, lakini naona ni kama bado hataki ku open up.
Ni barua mbaya ama nzuri?
Ni barua tu nilitumiwa kutoka kazi, sawa. Yaani sitaki kuongelelea kwa saa hizi.
Unajua it's better mtu aongee ndio asinyamaze na kumbe labda unaweza nyamaza na kumbe umefinyika ndani ya roho.
Eh.
Labda nikishatulia, niseme nikishatulia ndio naweza ongelelea, lakini kwa saa hizi si mbaya na si mzuri, so siwezi iko tu nini.
Hapo tena sasa utanipea wasiwasi, hata nikienda nyumbani bado nitasema kuna barua iko mahali na si mbaya na si mzuri na sijui inasema aje.
Hujui inasema nini?
Tena nitarudi Nairobi jameni, na watu wanalima nyumbani, mimi hata saa hii raundi sirudi.
Nikishakuwa sure nitakwambia, promise nitakwambia haitakaa.
Na usiseme ni unipromise na tena ikuwe kitu mbaya tena. Sasa hiyo tena nitastuka.
Hapana, nitakwambia.
Tena nirudi nitafutane na Madam Director tena nikiwa nyumbani. Au Madam Director raundi akuja.
Actually hata kama utakuwa umerudi nitakwambia, hata yeye atakuelezea juu mabeshte zangu, Director J ni beshte yangu.
Sasa? Oh.
Kitu ya kwanza.
Sawa, si ni sawa. Hope si barua mbaya.
Si ndio mimi nashindwa ni sio barua mbaya.
Siwezi tamani ikue. Eh?
Sasa ile kitu yenye nilikuwa na si nyumbani tunaenda?
Yeah, nyumbani tutaongelelea.
Tutaongelea.
Yeah.
Si hata Madam Director tumemkaribisha aende aone Kisumu mara moja. Aende akule samaki kidogo.
Nilikuwa nitarajia aanze kunipigia.
Uende ukule samaki kidogo. Mimi at least sasa nimefurahia.
Tuko karibu.
Si unaona hata saa hii leo nimecheka at least nimeona brother yangu ame open up, amesema kitu yenye ilikuwa inamsumbua.
Mm.
At least sasa hata nikirudi nyumbani, hata saa hii tukitoka hapa tutapigia dad tuongee na yeye tumwambie vile maneno imeisha vizuri.
Na ukweli.
Eh.
Yeah.
Mm.
So mi nashukuru.
Hata si, kwanza mimi ndio nimeshukuru sana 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 sana.
Eh, hata mi
I wish ningekuja na omena yawa.
karibu.
I wish ningekuja na omena lakini bado nitakuja tu kutembelea Victor huku.
Mm.
Nikikuja lazima nikuone kando. Nikuje na kasamaki na kaomena.
Haina shida.
Eh, eh.
Eh, ningekuwa na nafasi ningewafuata lakini
Haki ungekuja tu jameni. Sasa kama Director J angekuwa around, tungemwacha kwa ofisi na tungeenda tu at least tuone Kisumu siku mbili tatu.
mm.
Ah.
Lakini lazima niongee na yeye.
Eh, uongee na yeye.
Eh, lazima niongee na yeye.
Mi nimekukaribisha wakati wowote ukisikia nini, hata namba yangu nitakupea hapo ushike.
Asante. Mm.
Ndio sasa at least ukitembea huko Kisumu unaweza kuja kwa boma ulale siku mbili ndio urudi.
Asante.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Eh.
And so guys, thank you so much for watching at least this today.
Mm.
It has been a peaceful day and I thank God for that.
Mm.
I know it was planned that way and I do not complain. So until next time, guys, it's one world, one love.